Makofi, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Majina mmeambiwa, mimi ni Mary na nashukuru Mungu kwa kufika kwenu. Mzazi ambaye una mtoto hapa, umechagua chaguo nzuri. Kuna mahali huwa tunakuwa na walimu wanapigania kuandikisha watoto barua wenye wanatoka hapa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu watoto wa hapa ama walimu wanafanya kazi nzuri. Kwa hivyo pongezi walimu wetu kwa kazi nzuri ambao mnafanyanga. Wazazi, asanteni kwa kufika. Tunashukuru kwa sababu mmefika na mmejiwakilisha vizuri. Asanteni sana.
Yangu yatakuwa mawili ama matatu kwa sababu mwanachini wangu ameweza kuwaeleza kwa kina, kwa urefu, na nafikiri ameguzia kila section ambayo ningeweza ongelea, na namshukuru sana kwa sababu pia amenirahisishia kazi. Kile ningependa tu kusisitiza ni kwamba mwalimu amesema tukue tukikuja tukiangalia progress ya watoto. Hii inatusaidia kwa sababu ikifika mwisho wa mwaka hautakuwa umejua kama mtoto wako amefikisha wapi yale masomo amekuwa akisoma, na sometimes mzazi utapata mwisho wa mwaka ndio anakuja kuuliza, huyu hajajua hili, hajafanya hili. Na wakati tulifunga term 1 hukuja, term 2 hukuja, mwisho wa mwaka ndio umekuja, na hatuna muda wa kurekebisha ama kufanya kile ambacho unataka. Kwa hivyo every term tukifunga huwa tunaita academic clinics na tunawakaribisha kabisa, huwa ni bure bila shilingi hata moja. Tunajitolea muda wetu from morning mpaka jioni. Tunaketi hapa tunakusubiri wewe mzazi ukuje tukutake through the work yenye mtoto wako amekuwa akifanya kuanzia muhula ukianza mpaka muhula ukiisha. Tukishirikiana kwa hilo, najua itakuwa vizuri na tutatembea pamoja. Utaona mtoto hajui 1 plus 1, uje useme hapa turekebishe, labda ile formula ambayo tunatumia sio ambayo inatakikana, tutafute another formula na pia wewe tukuoneshe. Maanake saa zingine huwa kuna kuchanganyikiwa, mwalimu anafunza na another formula, wewe nyumbani unafunza na another formula, na huu ni mtoto, so akili yake inakorogeka and then anapoteza kila kitu. Lakini tukitembea pamoja, tukitumia same formula, tukitumia same wording, yule mtoto tunamkuza kwa njia ambayo ni njia ambayo inastahili. Lingine la kuongezea, ningependa kuwasisitizia sana kuhusu malipo ya school fees, na hii siongelelei madeni leo kwa sababu hayo tuliongea tayari. Kile ambacho ningetaka tu kuwaambia kwamba kumekuwa na mambo ambayo si mazuri yakiendelea huku katika nchi yetu, katika huu mtaa wetu, katika huu mji wetu, na hayo mambo ni ile ya pesa za kiharamu, zile pesa bandia. Unapata umeenda dukani umepatiwa fake money, na kwa sababu uko na haraka haraka hautaweza kuangalia nimepewa 200 fake, 500 fake, 50 fake. So unachukua tayari, unaenda mahali unanunua, na katika hiyo process ya ku-exchange money with whatever you want, unaweza pata umeshikwa na polisi kwa sababu wewe hujui umebeba pesa ambazo si haki, umebeba fake money, so utashikwa na polisi na utashikwa kwa kosa ambalo silo lako. Nikiongea hivi ninaongea kwa sababu haya yametupata hapa ofisini siku moja. Sijui kama ni nani, but one of you parents alikuja akaleta school fees imechanganyana 200, 300, 100, 50 50, but kati ya hizo pesa kuna some fake fake monies, na kwa sababu ako na haraka pale, and then nje pia kuna foleni ya wazazi wanataka kuingia ofisini kuulizia mambo mengine, unapata unamwandikia risiti ili umtoe haraka ili asichelewe kule kazini. So mambo kama haya yamekuwa akituletea shida, na ndio maana nataka kusisitiza leo, mzazi ambaye umekuja hapa siku ya leo, na tafadhali hili pia mwatangazie wale wazazi wengine ambao hawajakuja, ambao ni majirani zenu, madada zenu, waume zenu, marafiki, muambie kwamba paybill ya shule ni ile ile ambayo tumekuwa tukitumia, na mara nyingi tunaiandika kwenye barua ambazo huwa tunawapa watoto. Sometimes tunaipost kwa WhatsApp groups za every class.
So kama unataka kulipa school fees, hakikisha unatumia hiyo paybill. Kuanzia Januari, hili tulilisema mwaka ulilopita, mwaka huu pia tumelirejelea, lakini mwaka ujao nafikiri tutakuwa more strict than the way we have been. Tunasema no cash payment will be accepted here in school. Na wakati tunaongelelea kuhusu school fees, tungependa pia kuwatangazia na any other form of money, kwa sababu most times unapata wazazi wanapatia watoto pesa, shika hii 1000 mpelekee mwalimu ofisini. So akileta mimi nitafikiria ni ya school fees, kumbe mwalimu alikuwa anamdai ya mtihani ama ya graduation. So kuna hiyo hiyo confusion, na ndio tunataka kuwa encourage kwamba mwaka ujao kila pesa ambayo unataka kulipa hapa shuleni for accountability, iwe ni mtihani, iwe ni school fees, iwe ni graduation money, wakati mtakaa mpangane mambo yenu, you can still use that pay bill yenye huwa tunapeana, na pesa yako ukitumia through the pay bill iko very safe. Hata kama mimi sitakuandikia risiti hiyo siku ambayo umetuma, nitasahau, lakini utakuja baadaye na ile message na utaclaim pesa zako na utapata. Lakini chukulia kwamba ulimpatia mtoto and then mtoto akapelekea mwalimu mwingine ama ikafanyika hivi na hivi, inakuwa shida kwetu kutrace ile pesa. Kwa hivyo to make use of the pay bill, na nafikiri tutaishi vizuri tukifanya hivyo. Jambo lingine ambalo nafikiri litakuwa ni la mwisho ni kuhusu uniforms. Mara nyingi watoto wetu wamekuwa wakikuja na uniforms ambazo sizo. Kama wasichana kuanzia grade 1 huwa tunataka wavae skirts, lakini sometimes utapata mtoto ameshona skirt ambayo ni fitting, na hizi zetu huwa ziko na gathers, sijui ni gather, ni pleats, ziko na pleats. Na kwa sababu ya hilo huwa tunawa encourage nyinyi kama wazazi wetu mnunue uniform hapa shuleni. Manake ukinunua kule nje utauziwa tu kitu, bora uuziwe something that looks like our uniform, lakini si uniform yetu. Unapata hata tukipeleka watoto michezoni ama wakati wataenda pale Kisabaki kufanya mtihani wao wa KPSEA juma lijalo, utapata mwingine skati yake ni straight, mwingine yake iko na gathers. So tunapata maswali kule, tunaulizwa mbona hizi uniform hazifanani? Na ili to avoid mambo kama hizo ambazo zinatokea kuulizwa maswali ambayo hatuwezi tukayajibu, nunua uniform yako shuleni ama utuulize tukudirect mahali ambapo unaweza nunua uniform, kwa sababu ya uniformity. Tunataka watoto wetu wafanane, mwingine asijione kwamba mimi nilishonewa fupi sana ama ndefu sana, pipe sana ama bagi sana. Tunataka watoto wetu wakuwe uniform ili waenjoy pale darasani. Manake utapata mtoto mwingine akiwa na ile nguo ambayo sio, hata ile concentration pale darasani hata concentrate vizuri. So tupende kununua uniform kwa the right people ili watoto wetu wafanane na ili pia tufanye shule yetu ing'are na ing'are zaidi. Halafu kuna wale baby class ambao wanataka kujoin next year, na kuna mwalimu anaitwa Hollis na mwalimu anaitwa Mili. Kila mara wanawasimamisha pale getini, wanataka watoto wavae tai. So tulikuwa tunajaribu kufikiria jinsi ambavyo tutafanyia wale babies, kwa sababu wale hata kukaa na tai hata for 5 minutes huwa ni kibarua kigumu sana. So we are trying to come up with something yenye itakuwa ile shati yao ni shati tu ya kuvaa, isiwe ambao ni lazima wafunge ile tai, kwa sababu hawa ni watoto na small accidents can happen. Unaweza pata mtoto amevuta mwenzake bila kutarajia and then something bad happens. So we are trying our best as directors to come up with something that will fit those little children. Alafu tukishapata vizuri tutawaambia wazazi what to do. Na hii pia ndio inataka ikusaidie na ikufanye wewe ambaye unanuia kuleta mtoto Januari usikimbie dukani mwanzo kununua shati na tai tayari, na maybe ukifanya hivyo tutakuwa tushabadilisha. So chukua muda wako, tulia mwanzo kidogo. Kama una mtoto wa baby class, tusubiri kidogo, tutapata matangazo. Na kwa hayo machache, kuna mgeni wetu ambaye yuko hapa. Nilikuwa nimemwomba apate kuwasalimia kwa sababu yeye pia ni one of our sponsors. She is one of our donors.
Anafanya kazi very close na sisi, anataka ku make sure kwamba shule tumepata ploti na shule tumejenga. Nilikuwa nimemuomba apate kuwasalimia, akaniambia bado ana haya haya kidogo, lakini kufikia mwaka ujao ama mwaka ule mwingine atakuwa ameingia ndani yetu sana, atakuwa ndani ya hiyo directorship sana. So by that time tutampatia nafasi na najua atawaongelesha na pia atawasalimia na atawaambia mambo mazuri ambayo anaandaa kule kwao Germany kwa sababu ya hii shule. Kwa sababu nina believe in the next like 2 years ama 3 years hii shule haitakuwa hivi ambavyo tunaiona. Kwa saizi tunaiona tu hivi, but miaka miwili mitatu ijayo shule itakuwa on another level. In fact, watu watakuwa wanakimbia kutafuta admission hapa. MC, umesikia hiyo? Watu watakuwa wana fight kabisa, una book admission kama mtoto bado yuko tumboni. So hilo ndo, that is our goal and that is our mission. Na tunataka muendelee kutuombea kwa sababu hii imekuwa ndoto yetu kwa miaka mingi sana. Mnaweza fikiria kwamba tumekuwa tukitangaza kila siku kwamba tutajenga, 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 lakini hatujajenga. Tunaomba muendelee kutuombea, muendelee kusubiri, kwa sababu Waingereza wanasema patience pays. Hii patience yenu haitakuwa in vain. There is a time mtakuja hapa kucelebrate na mtakumbuka haya mambo ambayo tumekuwa tukiongea kila mara kwamba tutajenga. Siku hiyo itakuwa imefanyika. Kwa hivyo asanteni sana kwa muda wenu. Mungu awabariki na muwe na siku njema.